Baadhi ya wagombea wa nafasi za wenyeviti wa mitaa kupitia Chama cha Mapinduzi wameinguliwa mara baada ya kubainika kuwa hawajui kusoma na kuandika. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Chama cha CCM Taifa, Dr. Emmanuel Nchimbi. Amesema chama kimebadilisha wagombea hao ili kuhakikisha vigezo vinazingatiwa. Dr. Nchimbi amebainisha kuwa mchakato wa kuwachagua wagombea ulizingatia misingi ya kidemokrasia alipokuwa akizungumza kwenye uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Tuko leo hapa kuzindua kampeni. Tunachotaka leo ni kupiga filimbi kwamba siku 7 za moto zimeanza. Mkitoka hapa sasa mwende mkaanze kampeni rasmi kwenye maeneo yenu, kila mtu akafanye kampeni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mkubwa. Tunakwenda kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa, tunakwenda kuchagua wenye viti wa vijiji, tunakwenda kuchagua wenye viti wa vitongoji na kamati zao. Jambo zuri kuliko yote ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kilichoshirikisha wanachama wake katika kupata wagombea. Maelekezo ya vikao, maelekezo ya katiba yetu, maelekezo ya kanuni zetu kwamba msingi wa chama chetu ni kutenda haki yametekelezwa kwa vitendo. Kwamba tunataka aliyeshinda kura za maoni ndiye ateuliwe, isipokuwa kama kuna sababu za msingi sana. Yapo maeneo machache sana ambayo ni 1% tu ambao wameondolewa kwa sababu ya sababu chache za msingi. Kwa mfano, kuna maeneo tumelazimika kuwaondoa watu wetu kwa sababu wanapendwa sana. Na kuna eneo mtu kapata kura 1000 anayemfuatia kura 50, lakini hajui kusoma na kuandika. Hajui kusoma. Katiba yetu inasema lazima ajue kusoma na kuandika. Kwa hiyo pale hata ukipendwa namna gani, hatuna namna ya kusaidia. Tuna maeneo ambayo mtu ametoka mkoa mwingine amefikia guest house anagombea, sio kwake, hakuna anayemfahamu. Sasa yale tunasema wewe mwenzetu, tunaomba, tunatambua Utanzania wako, lakini nenda pale unapoishi. Maana serikali za mitaa maana yake wenzako wawe wanakufahamu. Alafu wako wengine tulioona watatusaidia uchaguzi ujao, wacha wakomae komae kwanza. Hatuhitaji ushahidi wa kipolisi kwamba CCM ndio chama bora na imara katika nchi hii. Ubora wa chama ni wingi na umahiri wa wanachama wake. Chama chetu kina wanachama wengi kuliko chama chochote Afrika nzima kweli. Nimetaka kusema Afrika Mashariki na Kati, lakini nasema Afrika nzima hakuna chama kina wanachama wengi kuliko Chama cha Mapinduzi. Na Watanzania wakiamua kukiunga mkono chama cha siasa, wamekipima. Kina uwezo wa kusimamia maendeleo, kina uwezo wa kusimamia amani, kina uwezo wa kusimamia huduma za jamii, lakini pia kina uwezo wa kuunganisha Watanzania. Watanzania wakigundua huna uwezo wa mambo hayo, watakuja kwenye mikutano yako, watakupigia makofi, na siku ya uchaguzi utashangaa hata mke wako hata kupigia kura. Tamko la Chama cha Mapinduzi limesema wazi kwamba uzoefu wa miaka 47 wa Chama cha Mapinduzi umejisheheni, umejionyesha kwamba kina uwezo wa kutawala na nchi ikatulia. Kina uwezo wa kutawala na maendeleo yakaja. Kina uwezo wa kutawala na mshikamano wa taifa ukaendelea. Kina uwezo wa kutawala na kuwa mfano bora kwa dunia na Afrika kuhusu ubora wa uongozi wa chama cha siasa. Ndio maana vyama vingine vinatuuliza, CCM mnawezaje? CCM mnawezaje kuendelea kuungwa mkono?
Ni kwa sababu CCM inaandaa viongozi wake na CCM inafanya mabadiliko. Kila uchaguzi CCM inapunguza viongozi wa zamani, inaweka viongozi wapya kila uchaguzi.